It's a very interesting draw for the club, I think, we come into the first semi-final, the first, well, I think we are going to the semi-finals now.
Okay. The first one, okay.
Yeah, it's the first quarterfinals that we're going to be playing in the Champions League after a very long time.
Kusonda be.
So it's a very interesting draw. We could have taken any team. We are well prepared for any club that is coming, and now we've drawn Mamelodi Sundowns, and we are the first one that got out of the hat. So, yeah, it's a very interesting draw, we'll see.
If there is a three things that you have to achieve so to win the Mamelodi, what are they?
First of all, games are won on goals. Number one, we must score.
Okay.
We play our game. I think pound to pound, we can match Mamelodi Sundowns. We are a team of great, great, great caliber and good players all round. Face to face, we can go pound to pound with Mamelodi Sundowns. We are very prepared and looking forward to the game.
The third one? The third one?
The third one has to be that when they do the draw, our name, Young Africans, must be in the semi-final head.
Huh?
Yes.
Skudu, anything to tell our fans, wananchi?
Look, I cannot falter our 12th man. They've been there since day one. They must continue supporting the team. We give our best to see. It doesn't matter who's on the pitch. Young Africans is a big brand, and we strive for perfection every time we hit the pitch. So they must keep on supporting us, and we'll always give our best. Daimambele nyumamwiko.
You remember when we played against Marumo Gallants?
You were there.
You were there. You met some Tanzanians, wananchi, in Rustenburg there in South Africa. We have a lot of fans also in South Africa.
All over Africa, I think. We were in Rwanda. We've seen a large number of supporters. We were playing in Rwanda, and our fans were overpowering the host team. So we're going to be surprised, part of the stands in South Africa will be filled with Wananchi. The green and yellow.
You know
It's a battle of green and yellow, by the way, even Mamelodi Sundowns is
what CEO says? We must die at the pitch. We must.
Listen, we sweat blood. We sweat blood. We leave no stone unturned. So yeah, it's very, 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 very interesting.
Kwa faida ambao hawakuwa naelewa Skudu alichokuwa akizungumza.
Skudu anasema kwenye maana ya ushindani haoni tofauti ya Yanga kwenye maana ya kikosi kati ya wachezaji anaowaona wa Yanga na wachezaji ambao wanawaona wa Mamelodi. Yes, unaweza ukaona kwa sababu tayari ya profile ya Mamelodi mtu anaweza akaogopa, lakini picha unayopata ni namna gani tumeweza kuintroduce wachezaji takribani watano si wa sita katika mashindano ya CAF Champions, I mean ya nani? Azizi. Mambo? Kwa sababu ya nini, ya ile tight ambayo tumepata wachezaji ambao wameenda kucheza AFCON. Kwa hiyo inatupa matumaini ya kwamba tuna pound to pound players wa kupambana. Yaani wana wachezaji bora na si wachezaji bora. Wana Ucho, tuna Mohoe, na wana Mudau, tuna Jobu, tuna Baka. Tuna wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza wananeli. Huu si mzee wa odds, mtaalamu wa odds atatuambia Mamelodi wana odds ngapi pale
Mzee wa odds.
Tunapiga nje ndani, wale tunapiga nje ndani.
Sport Pesa pale tunawapa odds ngapi. Kwa hiyo bana, ukiangalia kwa maana ya alichokizungumzia Skudu ni kwamba tuna wachezaji ambao wanalingana na wale wa Mamelodi. Lakini vile vile akasema kwamba cha muhimu tusiruhusu goli, lakini cha muhimu tufunge goli. Alafu tukienda kwao tuhakikishe jina litakalotolewa katika timu ambazo zimefuzu katika hatua nusu finali liwe ni jina la Mamelodi limekatwa shwa. Hivyo ndio vitu muhimu. Yaani cha msingi tunapokwenda pale Afrika ya Kusini nusu finali, pale Afrika ya Kusini pale jina linalopaswa kukatwa kwenye odds pale, kwenye odds pale za SportPesa shwa.
Wewe waambie tukutane nusu finali, tukutane nusu finali, tukutane nusu finali basi.
Nataka nikaangalie kwanza bingwa wa Champions League sasa hivi kaikao ngapi?
Alafu nataka
Naka lazima timu zilizobaki ziwekewe bingwa zile odds za lazima odds za Yanga zitakuwa zinashuka sasa hivi.
2001 ulikuwa tayari unafanya kazi Yanga.
Mimi nimeanza kufanya kazi mwaka 2015 baba.
Sasa 2001 Mamelodi waliokuja hapa 3-3.
Mamelodi wamekuja hapa sio mara moja, mara nyingi. Mamelodi wamekuja tatu tatu wakamchukua kipa wetu Onyango, nimeona anadaka baba, wamemchukua Yanga, alikuwa kipa namba 3. Adaki afanye lolote.
Alikuja alikuwa amekuja kutoka Uganda yeye.
Kaja tu yupo, akapewa tena bure, kauziwa na mtu. Nikusaidie historia kidogo.
2001 ilikuwa ile.
Akozewa na timu.
Uliuziwa na mtu, sasa yupo adaki.
Yule alikuja hapa kwa ajili ya training siku mbili tatu.
Kwa hiyo daka daka tu kipa kama hawezi watu mchukua kamlio hadi leo unamuona yuko pale.